Kumbe sio wa kweli. Ma tukhfi suduruhum akbar, kwa sababu yaliyofichwa na mioyo yao ni makubwa zaidi. Asijakamuona mwenzake na jambo lolote la neema anamhusudu, na katika husda yake anamtumia mashetani wake ambao wanamlindia mali yake, kwamba asije akakaliwa juu, asije akatokezea atakayemzidi kimaisha pale. Naye na swali, ikifika Ramadhani anafunga, na atamlaumu sana yule ambaye haswali, na atamlaumu sana kabisa kabisa yule ambaye amekata panki, anamlaumu sana kabisa kabisa yule mzinifu, lakini makosa yake yamekuwa makubwa zaidi kuliko hata yeye. Utamuona mkimya, mpole kabisa, lakini aliyoyaficha ni hatari zaidi. Tunazungumza haya kwa sababu tunayaona mitaani. Wama hum bimuminina, na wala wasioamini wa kweli. Yukhadi'una Allaha, wenyewe kwa fikra zao wanadhani wanamdanganya Allahu. Walladhina amanu, na wale waliomkubali Mwenyezi Mungu sawasawa walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum, lakini wallahi wakae wakijua, ukifanya uovu, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, ukiomba kazi serikalini kwa kupitia waganga wa kienyeji, ukiomba kazi kutunza kazi yako na mashetani, wallahi hutomdanganya Mwenyezi Mungu, utajidanganya wewe nafsi yako kabisa. Wama yakhdauna illa anfusahum, na wala hakuna wanachokidanganya isipokuwa nafsi zao. Wama yash'urun, na wala hawatambui hivyo. Fi qulubihim, kwenye nyoyo zao, maradun, kuna maradhi, kuna ugonjwa, mioyo ishaoza kabisa mpaka ile miili. Lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu ameondoa pazia, kila mmoja tungekimbiana kutokana na tulivyo. Lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunjua mambo kabisa, tungelikimbiana sisi kabisa kabisa. Wa kam min mudmirin hikadan yurika bashashatan, kwani kuna wangapi katika binadamu wenzako mnaswali pamoja, mnakaa pamoja, mnasoma pamoja, mambo yenu pamoja, na ukimsalimia anacheka, yurika bashashatan, anakuonyesha bashasha, lakini wa fi zindi narin, kumbe anawaka moto kabisa kabisa. Wa fi lamsi barid, na ukikugusa kwenye mkono wake yuko baridi, kumbe anakwendea kinyume mwenzako, ana magonjwa. Fi qulubihim, katika mioyo yao, maradun, kuna ugonjwa. Fazadahumullahu marada, Mwenyezi Mungu akawaongezea balaa jingine sasa la ugonjwa zaidi. Walahum adhabun alim, hayo kwa hapa duniani. Ama huko akhira, baada ya kufa anasubiri Mwenyezi Mungu katika sakaratul mauti pale, hapo ndo utayaona ya kupa na ya kujaa. Akwambia, abedi, mja wangu, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa unapirika sana wewe na haya, uliwaona wengine zaidi, mashetani zaidi, wataalamu, waganga wa kienyeji uliwaona vizuri zaidi, na ukaona kwamba makaburi yamesharifu, uende ukaombe pale ndo watakutatulia zaidi, ukaghafilika na mimi kabisa, ukaghafilika na sheria yangu, huna muda wa kuitafuta, huna muda wa kusoma kabisa kabisa, ulikuwa na mughafala mkubwa mno. Fakashafna anka ghitaaka, lakini leo tumekuondolea pazia. Fabasaruka alyawma hadide, macho yako leo yamekuwa ni makali mno, kwa sababu roho ndio inakwenda hiyo, na hakuna daktari yoyote ambaye atakuja kuizuia roho hii. Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi in kana lilmar'i fil ayami ta'khiru. Dokta hakika dokta ana uwezo Wa kujulisha katika utaalamu aliopewa na Mwenyezi Mungu kwa binadamu gonjwa ambalo likagundulikana kwa wale waliopo katika ambao wanamuuguza mgonjwa. Lakini mambo hayo in kana lilmar'i fil ayami ta'khir, ikiwa muda upo bado anao, basi Mwenyezi Mungu atakwambia ulikuwa umeghafilika vipi, mbona macho yamekuwa makali? Anaona mambo ya kupwa na ya kujaa, anaona vitu vya vishindo, anayaona mambo mazito pale. Ndio maana anabadilisha, anaweka uso huku, mara ageuke huku, mara ageuke huku. Wale yuko pale wanamkamata huku na huku. Hayo ndiyo mambo ambayo yatakuja baadaye. Walahum adhabun alimu, baadaye huko akhira watakuwa na adhabu yumizao. Bima kanu yakdhibuna, kwa yale ambayo wenyewe kwa vitendo vyao walikuwa wanakanusha. Wa idha qila, na labda pengine litolewe tangazo la nasaha kupewa wao, paseme kuambiwa wao, aminu, hebu aminini, acheni mambo ya kumshirikisha Allahu, acheni mambo ya husda ya kuwahusudu wenzenu, hebu aminini. Mnapoletewa sheria ikubalini, msifate vile ambavyo mliachiwa na wazazi wenu. Qalu, hutoa tamko wakajibu, anu'minu kama amana sufahau, hivi sisi tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Yani wanakusudiwa masahaba waliomkubali Mtume na hata wale ambao watakamata dini yao sawasawa, watamwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, wasiokubali husema bora sisi ambao hatukusoma tuna afadhali kuliko hata wasomi. Kama tauzi huo huo, anu'minu kama qalu anu'minu kama amana sufahau, husema hivi tuamini kama alivyoamini wapumbavu. Ala, tambueni, innahum humu sufahau, wao ndo wajinga na wapumbavu kupita kiasi. Lakini walakin la ya'lamuna, lakini wao hawatambui, kama alivyozungumza Allahu katika surati al-Baqara aya nambari 8 mpaka nambari 13. Sasa kwa yoyote ambaye atakuwa na ugonjwa na matamanio sasa yashamteka, fayadhafu fihi nurul imani, mtu mwenye moyo uliokuwa na mgonjwa, mara nyingi imani yake inakuwa ni nyonge kabisa, inashuka kila wakati. Hana tena anapofikwa na shida, labda amtaje Allahu subhanahu wa ta'ala, anawatafuta binadamu wenzake, anawataja binadamu kwanza, anamsahau kabisa kabisa Mola wake, na hasa pale ambapo anakutwa na ugonjwa anawafuata waganga wa kienyeji kabisa kabisa. Fala yastabsiru, anakuwa haoni, bima yastabsiru bihi almuttaquna, kwa mambo ambayo wanayaona wale au wanatazama wale ambao wachaji wacha Mungu wenye kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa qulubul arifina, na nyoyo za wamtambuao Allahu subhanahu wa ta'ala, laha uyunun, nyoyo hizo zina macho, tara, na katika macho hayo zinaona nyoyo hizo, ma la yarahu nadhiruna, mambo ambayo wale wenye macho hawayaoni. Watu wamepanga bajeti kwa ajili ya kukuua wewe, wamepanga bajeti kabisa kabisa kukufanyia vitimbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea TV vitimbi vyote ambavyo vinafanywa fulani na fulani kwa sasa hivi washakaa kwa ajili yako. Kwa hivyo na wewe sasa tumia mbinu kadhaa kwa ajili ya kuangamiza. Hayo Mwenyezi Mungu anampitishia mtu kabisa kabisa, yategemea mtu na imani yake ilivyo. Wala yatahalla, na wala moyo wenye ugonjwa anakuwa mtu ajipambe, bima yatahalla bihi salihuna, kwa yale yote wanaojipamba nayo watu walio wazuri wema. Fayabqa, anabakia mtu mwenye moyo mgonjwa kabisa, rahinu shaitanihi, ni teka wa shetani wake aliyokabidhiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, anampeleka, amemfunga kabisa shetani mtu.
Anampeleka kule anakotaka yeye. Sasa hivi saa 3 hii ushakunywa chai, twenzetu sasa kwenye kikao cha karata, wenzako wanakupita na wewe ndo bingwa kabisa kabisa, hebu nenda kaonyesha ushindi kwanza pale. Mwingine apatikane kwamba sasa wewe twenzetu kwenye mabao, twenzetu kwenye keram kabisa kabisa, hata kama adhana itapita utaenda kuswali baadaye, muda unakupita huo, wenzako wanakupita wanakuwa wataalamu sana sifa hutazipata mtaani hapa. Basi anakuwa rahinu shaitani, ni teka kabisa kabisa wa shetani wake, wa habisu hawahu, na anakuwa ni mahubusu, kafungwa na matamanio yake yamemdhibiti barabara kabisa. Thumma yandamu, kisha hapo anakuja kujuta mtu. Wala saata mandamin, wala hakuna tena ule muda wa kujuta mtu, roho inatoka hiyo. Uzee ashaupoteza mtu, miguu yake sasa anapokalia tahiyatu haikai vizuri, sasa akili haifanyi kazi vizuri, ufahamu sasa haupo tena. Ndo anafungua mtu kitabu cha Mwenyezi Mungu, anavuruga kabisa kabisa, pahala paha anaita kha, pahala paqa anatamka ka, ili mradi kwa hakika anavuruga kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na kama tutapekuliwa sisi, kwa hakika tuna hatari mno. Wengi katika sisi tukisema kwamba tufanye challenge hapa ya kusoma Qur'ani al-Karim, wengine watakimbia hapa kabisa kabisa, kwa sababu tumekusha kuwa ni mahubusu wengi katika Waislamu. Hatutaki kabisa kabisa kuusomea Uislamu wetu, tumeridhika na kuswali tu basi. Na Allahu kawaida yake alivyo, si kwamba labda atakukamata mkono kwa lazima njoo huku. Kukukamata kwake ni sehemu kama hizi, kusikiliza maneno yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Na yoyote ambaye ataonyesha dharau mwenyewe katamka hivi, akiwa mtu ni mahubusu, moyo wake mgonjwa kabisa, ashakuwa mahubusu kabisa kabisa, anajuta wakati ambao ingelikuwa kijana sasa hivi, najuta sasa hivi kabisa. Unamuona mzee mpaka analia, chozi ni lamtoka, lakini ufanyeje? Na wakati mwingine hata umsomeshe lafdhi hazipati kabisa kabisa, anajuta mtu. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan, Mwenyezi Mungu anasema yoyote atakayeonyesha dharau, na ukiwa na moyo mgonjwa lazima utaonyesha dharau kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Mola wako, utajipangia mambo uyaitakidi kwamba haya ni sheria, wa shari'atu ba'idun anha, na sheria ikiwa iko mbali na mambo hayo. Huna muda kabisa kabisa wa kukaa kitako darasani ukasoma, umedharau kabisa kabisa. Yoyote mwenye kuonyesha dharau akadharau ujumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, analolifanya adhabu anayompa kwa hapa duniani, nuqayyid lahu shaytanan, tunamfungamanisha na shetani huyu, fahuwa lahu qarinu, huyu anakuwa ndio rafiki wake kila wakati anatembea naye kabisa kabisa. Dereva anaambiwa humu sisi ni Waislamu, usitufungulie muziki, hataki kabisa, na anakasirika kwa jambo lile. Nani Muislamu? Majumba yetu yamejaa nyimbo, majumba yetu yamejaa rusha roho, majumba yetu tunawachia watoto wetu kuangalia vitu visivyostahiki kwenye ma TV, na huku hali ya kuwa ni Waislamu. Haweki mtu TV kila wakati ikawa inaweka darasa mle ndani Qur'ani al-Karim, watoto wanapata kuiga mle. Hamna kabisa mambo hayo, wamedharau wengi katika Waislamu. Mtu anataka aishi kisasa, aishi kizungu kabisa kabisa. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, anakuwa ndiye rafiki yake, wala humwambii lolote katika sheria kwamba labda sisi tunatakiwa tujitibu kwa Qur'ani, haamini hilo. Wa innahum Na kwa hakika mashetani hao tuliwafunga, tuliwaweka kwenye miili ya binadamu wenye mioyo migonjwa. Wa innahum la yasuddunahum ani sabili, wanawazuilia mashetani hao na njia ya Mwenyezi Mungu wasifikie iliyo sawa kabisa. Wayahsabuna, na wenyewe kwa kuwa wanaingia msikitini na kusali wanadhani annahum muhtadun, mtu ndekeshamaliza pale kwamba yeye ni mwongofu kabisa. Hatta idha jaana, anakuwa na mawazo hayo mpaka anapotujia sisi. Qala, inafikia wakati analalamika mtu anasema, ya laita baini wa bainak, natamani baina yangu mimi na wewe shetani, bu'dal mashriqaini, kungelikuwa na umbali wa mashariki mbili, linakotoka jua na linakozama jua, pangalikuwa na umbali wa namna hiyo kutokana na ulivyonipoteza. Lakini kwa sasa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameweka pazia, huyaoni hayo. Pale unapoanza kufa pale ndo utaanza kuyaona mambo hayo. Tayib. Fabisa alqarinu, umekuwa wewe ni rafiki mbaya mno kabisa. Fa idha kana alqalbu maridan, kwa hivyo moyo utakapokuwa mgonjwa kabisa, fasidan, umeoza kabisa, fasikan, moyo huo ni fasik. Fasada harakatul jawarihi, hata zile shughuli za viungo vyote kabisa zinakuwa nazo zimeoza. Jicho lako linakuwa halina pazia tena kuangalia sehemu ambayo harama Allahu min nadhirihi, Mwenyezi Mungu ameharamisha kuiangalia sehemu hiyo. Bal kama uko garini ndo unachukua simu kabisa kabisa, kwa sababu umeona jambo la ajabu. Ajabu gani hiyo? Wanawake wamekaa kitako barabarani, pembezoni ya barabara mle, umgari unafungua kioo, unapiga picha mabinti za watu wakiwa wenyewe hawana habari. Watahsabuhu hayyinan, unalidhania jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni nyepesi, kwako wewe ni nyepesi. Wa huwa inda Allahi adhim, kumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni zito mno, kwa sababu utakwenda kuulizwa ilikuwaje ukachukua mabinti za watu picha, halafu wenyewe mnaonyeshana, mnaona huyu mzuri huyu, yukoje huyu, na ikiwa pengine amekaa vibaya ndo kabisa. Na kama yule ambaye amevaa nguo ambazo za kiajabu za uchi, unaenda kujitega pale kwenye mlango wa gari, anapotaka kuingia pale, akiinua mguu wake utayaona mambo ya kuchekesha mle, utaona mambo ya ajabu, utapata la kusema baadaye. Basi kwa hakika fasada harakatul jawarihi, harakati au pirika za viungo vyote huharibika. Mkono wako sasa umekuwa unakamata sehemu sio mabinti wa watu. Wambaathat, na sasa huona viungo hivyo havina kizuizi, hujisukuma kama yule mtu ambaye anakwenda spidi kwa ajili ya kupiga ngema za juu zile. Akifika kwenye tairi la gari pale, anakanyaga mguu mmoja kusoto, halafu anapaa juu, anajisukuma kabisa. Ngema kwa vyovyote zinakuwa zinakuja na anajisikia raha kabisa, kila kenda juu ndo anajisikia raha zaidi. Basi na viungo vyako imbaathat ila kulli almaasi, hujitupa sasa vikajipeleka katika kila makosa. Famin amradhi alqulubi, kwa hivyo namna miongoni mwa maradhi ya moyo, fasadul a'mali, ni kuharibika vitendo vyake mtu vikawa vibaya, havina kigezo, havina sheria. Wa idha fasada alqalbu, na moyo unapoharibika, fasadati nawaya, hata yale makusudio ya ibada za Mwenyezi Mungu yanakuwa yanaharibika. Allati, makusudio ambayo midarul a'mal, ndo mzunguko wa matendo yote ya mwanadamu. Mtume kasema innamal a'malu, Hakika ya matendo binniyati, analipwa mtu kwa mujibu wa makusudio aliyoweka katika nafsi yake mtu. Ndo maana wataalamu wa dini wakasema adatu ahli lilmi ibadatun, zile ada kawaida za watu waliosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, sheria Allahu Subhanahu wa Ta'ala, zile ada zao, desturi zao, kula, kuvaa, kunywa, hizi kwao ni ibada. Wa ibadatu ahli lghaflati, na ibada za watu walioghafilika na mambo ya Mwenyezi Mungu hawayataki, hawana muda. Ibada zao wao ni adatu, ni desturi tu, kawaida. Kama mtu kawaida akula basi, amejisikia kwenda chooni ni kawaida tu. Tofauti kabisa kabisa ibada zako na mtu ambaye amesoma, zile kawaida zake zinakuwa tofauti kabisa na hata ibada zako. Tayib, basi Mtume kasema innamal a'malu binniyati, matendo kwa hakika analipa mtu kwa mujibu wa makusudio yake alivyokusudia. Kama kuondoa njiani, Mwenyezi Mungu anamlipa hivyo hivyo. Basi fa idha fasada alqalbu, moyo unapoharibika, fasadatin nawaya, makusudio yote kwa hakika yanaharibika. Allati madaru al'amali, makusudio ambao ndiyo sehemu ya mzunguko wa vitendo vya binadamu vyote kabisa. Sio kuna ibada nyingine sio makusudio yake kutamka kabisa kabisa, mfano nawaitu rafaa alhadathi au nawaitu kitu kadhaa kadhaa au usalli fardha salati kadhaa kadhaa. Mambo hayo kwa hakika katika sheria hii ya dini mjumbe wa Mwenyezi Mungu ameyapiga mkasi, hayapo kabisa. Tangu ulikokuwa unatoka nyumbani, ulikuwa unatoka kwamba sasa adhana ya dhuhuri hiyo naenda kusali swala ya dhuhuri kabisa kabisa, umeweka makusudio ndani ya moyo. Basi moyo unapoharibika, makusudio hayo pia yanakuwa yanaharibika kabisa kabisa. Wa min amradi alqalbi, na miongoni mwa magonjwa ya moyo, inqilabu almawazin, ni kubadilika vile vipimo. Mtu anakuwa hana kipimo cha kuweza kupimia tendo la ibada lolote ambalo linakuja, hana kipimo cha kuweza kupimia. Pengine nishakuwa mgonjwa kwa sasa, nitumie kipimo gani cha sheria katika namna ya kusali? Nikiwa katika hali hii nitumie kipimo gani kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na safari hivi sasa, na safari hii ni ndefu kabisa kabisa, nitumie kipimo gani cha ibada zangu kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu? Anakuwa mtu hana kipimo kabisa. Inqilabu almawazin fala yaarifu almarufa, mtu mwenye ugonjwa wa moyo anakuwa hatambui kabisa wema ndo kitu gani, wala yunkiru almunkara, wala anakuwa hapingi maovu kabisa. Unaweza ukatukusa mziki ndani ya nyumba yake akaona waacheni hao, ni jambo la harusi, harusi sio msiba. Na ndani ya gari tunafunguliwa miziki, lakini utashangaa Waislamu wamekaa kimya, mzungumzaji ni wewe tu, na pengine ukizungumza wao ndo watakao kujia juu, hali ya kuwa ni Waislamu. Fala yaarifu almarufa, akifikia mtu katika hali hiyo anakuwa haelewi wema ndo nini, wala yunkiru almunkara, wala anakuwa hatambui wala hapingi uovu unaofanywa, bal yara almunkara ma'rufan, bal ule uovu yeye ndo anaona ndo starehe kabisa, ndo wema ule. Rusha roho zile, anashidi hizi, wahamaha bibi harusi na bwana harusi wanakaribishwa, majina ya mafumbo atumike mle, haya yanafundisha haya, yani anaona yeye ni wema ule. Mtu ambaye mwenye moyo mgonjwa kabisa. Wal maarufu, na ule wema ambao ni kufungwa lile, kukatazwa lile, yeye anaona munkaran, uovu.
Anaingiliwa mambo yake, kwani hapa tuko mazishini hapa. Waislamu hivyo wanaenda harusini kwa muziki kabisa kabisa. Akitokea mmoja kukumbusha, anaambiwa sisi hatuendi mazishini na wala sisi hatuko mazishini hapa. Kimya utakipata mazishini, sio humu ndani ya harusi. Jua kwamba huyu ni mgonjwa kabisa moyo wake, bali sio moyo tu, mpaka kiwiliwili kizima. Wa min amradil qulubi, na miongoni mwa maradhi ya moyo al-i'radu ani shar'i wa ahkamihi, ni kudharau. Wengi wenye magonjwa hayo kudharau sheria ya Mwenyezi Mungu wa ahkamihi, na zile hukumu zake. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu ameelekezwa, waelekeze wafuasi wako kwamba mtu mwanamme kivazi chake avae namna kadhaa na kisivuke vifundo vyake vya miguu. Watizame wengi katika Waislamu kwenye nukta hii wakoje? Basi al-irad wanadharau kabisa kabisa, wala hawajali amezungumza nani, hawajali hilo. Wakati mwingine wanamjibu hivi hivi, ila hilo Muhammad haliwi, nguo yangu ndo kwanza mpya hii, nimeinunua kwa bei, halafu ndiyo nikate chini, ila hilo haliwi kabisa. Inna wajadna abaana ala ummati, sisi tumekuta namna kama hizi za ibada wazazi wetu zamani. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi kwa tabia ambazo wametuachia sisi tunafuata, halafu natuletea kwako, unatutaka siwe sisi labda tunaenda kuvuka maji sisi, tuwe watoto wadogo sisi. Au kwa upande wa wanawake ambao wanajihifadhi wanajistiri, waonekanike kwamba wao ni wazee kabisa kabisa, au ni makunguru, majina mabaya mabaya kabisa, na pengine andiko kabisa matangazo, hapa si ruhusa kuingia na hijabu, hapa si ruhusa kuingia na nikabu yako hapa. Wengi wenye magonjwa hayo wamedharau sheria ya Mwenyezi Mungu. Wayakuluna biqulubihim, na kwa nyoyo zao wanajibu. Kumjibu nani? Kumjibu Muhammad. Ya Muhammad, inna wajadna abaana ala umma. Muhammadi, sisi bwana umekuja kutukuta na mambo yetu na wazazi wetu tuliokutana nayo mambo haya, na sisi ndio tunafuata, umetuachia kabisa kabisa, usituletee habari hizo. Utashangaa imamu mzima kabisa kabisa anasema na kuwatangazia Waislamu, yoyote ambaye hafuati taratibu zetu asije akaswalisha katika msikiti huu. Taratibu zenyewe ni kupingwa mtume hivyo, na kuto kufuata taratibu kwa wao ni kule kufuata tabia za mtume, maneno yake alivyoagiza, ndo unawachafulia watu mazingira yao ya ibada. Qala awalau ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alayhi abaakum, mtume anawaambia jamani, hata kama nitawaletea jamaa lile lilokuwa na mwelekeo zaidi, lilokuwa na uongofu zaidi kuliko mlilowakutanalo wazazi wenu. Kusemaje? Qalu inna bima ursiltum bihi kafirun, hapana, sisi tunatosheka na haya, na kwa taratibu hizi mlizotumwa na Mola wenu sisi haziendi kabisa na tabia zetu. Sisi tuna utamaduni wetu mtaani hapa, tuna utamaduni wetu wa kinchi. Kwa hivyo kwa hili Muhammad tunakuomba utuachie kwa hili. Kwa hivyo naam, al-i'radu an ash-shar'i wa ahkamihi, kudharau sheria na hukumu zake na ahkamu zake na hukumu zake. Fatara ar-rajula, ndio utamuona mtu kathira salati, mwingi wa kusali, kathira siyami, mwingi wa kufunga, kathira adhikri, ni mwingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wanakusanyana watu baada ya swala alfajiri ile, makelele mtindo mmoja, ya Latifu ya Latifu ya Latifu, yani makelele mtindo mmoja.
Anataja nani? Anatajwa Allahu subhanahu wa ta'ala, lakini kwa mtindo huu yuko mbali nao, kwa sababu hakuna utaratibu wa namna hii. Kila mmoja amtaje Mwenyezi Mungu kwa peke yake kabisa kabisa, pasina kusumbua wengine. In yattabi'una illa dhanna, watu wengi usidhani kwamba wanajua hivyo, hawafuati isipokuwa wanaona watu msikitini wakishamaliza kuswali pale Fatiha kitu gani, ya Latifu kitu gani, halafu baadaye wakishamaliza saa moja moja ile wanapanga mstari, wanapeana mkono kila mmoja, halafu wanaagana. Sijui nani katika mitume wa Allahu alokuja kuwafundisha haya, na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu amewaletea ujumbe maalum. Basi kwa hakika wengi katika hao wenye mioyo migonjwa wanadharau sheria Mwenyezi Mungu na ahkami zake. Fasahibu alqalbi almaridi, kwa hivyo mtu mwenye moyo mgonjwa, yarfadhu ahkama shar'i, utaona hata umpelekee hukumu za sheria anasema ila hapo mimi siko tayari napo. Nyinyi ni watoto wa sasa hivi. Wala yakbalu, na wala mtu anakuwa hakubali illa ma wafaka hawahu, isipokuwa yale ambayo yamekubaliwa na matamanio yake, nafsi yake inapenda, labda katika mambo hayo. Qala taala, amesema Mola wetu, ikiwa ni hivyo, Mola wetu amesema katika alama zao, wa idha du'u ila Allah, wanapoitwa watu wenye mioyo migonjwa kwenda kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na kwenda kwenye sheria ya mtume wake, liyahkuma bainahum, awatolee maamuzi katika itikadi yenu hii, siyo imekwenda kinyume. Utajaji huu wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa namna hii umekwenda kinyume. Idha fariqum minhum, tahamaki kundi miongoni mwao, mu'riduna, wanadharau, wanapuuza kabisa. Wa in yakun lahumul haqqu, lakini labda itokezee pahala pako penye ya kupita katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanacho kijipande cha aya kinawasapoti wao, yatu ilaihi, huiendea hukumu hiyo, mudhinina, wakiwa wenyewe wamechangamka chapo chapo, haraka sana. Afi qulubihim maradun am irtabu, Mwenyezi Mungu anawauliza hivi, katika mioyo yao kuna ugonjwa au wamekuwa na shaka na wasiwasi na haya ambayo sisi tunawaambia? Am yakhafuna, au wao wanaogopa an yahifa Allahu alaihim, kuja kuwanyima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe sivyo kile ambacho alichokifanya katika ndicho, wanaogopa kwamba Mwenyezi Mungu atanyang'anya. Ta'ala Allahu an dhalik, Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo. Au yakhafuna an yahifa Allahu wa rasuluhu bal ulaika humu dhalimuna. Hapana, sio hivyo, hawaogopi hilo, lakini wao ni madhalim kama alivyosema Allahu katika surati An-Nur aya nambari 48 mpaka 50. Ewe ndugu Muislamu, wa an laysa lilinsani illa ma saa. Namalizia subject hii kwa tamko la Allahu aliposema hakuna atakacholipwa binadamu isipokuwa kile kile ambacho amekitenda yeye mwenyewe. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwa hakika juhudi yake aliyoionyesha katika mambo ya dini na uzembe wake alionyesha katika dini utaonekana. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, ikisha atakuja kulipwa kilipo chenye kutimia. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mwenyezi Mungu Mola wako hamdhulumu yoyote kabisa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa astaudiukum Allah alladhi la tadi'u wadai'uhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.